Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa mwanamichezo kuangalia taarifa mbalimbali za kimichezo kupitia makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Omary Katanga. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia Tanzania kuwa mwenyeji wa fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa mwaka 2027 baada ya leo kupokea andiko la ombi la Tanzania, Kenya na Uganda kuwa mwenyeji wa michuano hiyo kutoka kwa Rais wa Shirikisho la Soka hapa Tanzania TFF Wallace Karia, akiambatana na uongozi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Ikulu Chamwino jijini Dar es Salaam. Rais Samia amesema Tanzania, Kenya na Uganda zinawania nafasi hiyo kwa kutambua kwamba mafanikio makubwa ambayo sekta ya michezo imepata, hivyo kuwa mwenyeji wa AFCON mwaka huu 2027 kutaongeza hamasa zaidi ya ukuaji wa michezo hususan soka. Vilevile Rais Samia amesema michuano hii itachangia katika ukuaji wa utalii kwa kuwa ni mashindano ambayo hutazamwa na zaidi ya watu bilioni 1 barani Afrika na maeneo mengine duniani kwa ujumla. Rais Samia amesisitiza kwamba serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na TFF imefanya utafiti na kuandaa mpango mkakati wa utekelezaji wa maandalizi ya kuwa mwenyeji wa mashindano hayo makubwa. Uongozi wa Yanga ukiongozwa na rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Said leo mchana amemtembelea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kwa lengo la kumkaribisha Dar es Salaam na kumwalika katika mchezo wa Jumapili wa mkondo wa kwanza wa fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger. Mkuu wa mkoa Albert Chalamila naye ameipongeza Yanga kwa kufikia fainali ya kombe hilo la Shirikisho Afrika na amewaomba mashabiki wa soka bila kujali itikadi zao za klabu kujitokeza kwa wingi uwanjani Benjamin Mkapa kuishangilia Yanga, huku akichangia tiketi 1000 ambazo kesho atazigawa mwenyewe kwa mkono wake kwa mashabiki.
Twende tukawaunge mkono wenzetu wa Young Africans, tukawashangilie kwa hamasa kubwa sana, ili angalau basi ile heshima ya fainali hii ya kwanza basi tuweze kuishuhudia vizuri. Najua wapo washangiliaji wa Simba, wapo washangiliaji wa Yanga, wapo washangiliaji wa Azam, wapo washangiliaji wa timu zingine nyingi sana. Lakini waombe sana tarehe 28 tuweke kando itikadi za clubs zetu na kwa pamoja tuimbe Yanga kama timu sasa ya Tanzania ambayo inaweza kutufikisha mbali, na hatua ya kwanza imekushaanza kuonyesha. Na mimi kama mkuu wa mkoa nitanunua tiketi 1000 ili angalau sasa, na hizo tiketi 1000 nitanunua, lakini nitaomba waniletee, alafu kesho nitapita kuzigawa kwa wale watu wa kawaida, wale ambao wanaamshaamsha kutosha. Na inawezekana pengine nikaanza leo hii kuzigawa tiketi hizo, lakini kesho pia nitazigawa.
Kwa upande wa Yanga, rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Said akizungumza mbele ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameahidi ushindi katika mchezo huo wa Jumapili dhidi ya USM Alger.
Katika kauli yake ambayo alidhihirisha kwenye jamii, ni kiongozi asiye na ubaguzi. Ameonyesha kiongozi ambaye hana ubaguzi katika hivi vilabu. Amekuwa ni mpenzi wa football, amekuwa ni mpenzi wa haki na usawa, na ni jambo ambalo sisi kwetu limetufurahisha sana na limetufariji. Lakini ukienda mbali katika kauli yake alisema katika hivi vilabu viwili vikicheza, kuna kimoja kikishinda huwa anasikia raha zaidi. Mheshimiwa, klabu hiyo ni Young Africans, anasema ikishinda kuna kitu anakisikia kinachompa furaha katika nafsi yake. Na nikuhakikishie Mheshimiwa, Young Africans itaendelea kushinda ili uendelee kupata furaha. Na tutaanza na Jumapili panapo majaliwa ili uendelee kufurahia. Sisi tungependa kiongozi wetu ana furaha, awe ana furaha wakati wote. Kwa hiyo tutahakikisha Mheshimiwa unapata hiyo furaha ya nafsi yako.
Kwa upande wa mchezaji wa zamani wa Yanga na Taifa Stars Mtwa Kihwelo amesema mchezo wa kwanza wa Yanga na USM Alger utakuwa mgumu, huku akieleza mbinu ambazo wananchi wanaweza kutumia uwanja wa nyumbani. Kwa upande wa mwandishi mwandamizi wa habari za michezo kutoka shirika la utangazaji la taifa TBC Evance Mhando naye pia ameeleza kwamba waandishi wa sasa wa michezo wamekuwa na bahati kubwa sana kwa kuwa wanashuhudia mambo makubwa yakifanywa na klabu ya Tanzania.
Kwa sababu mpinzani wetu naye vile vile sio mbaya, kwa sababu unapofika fainali la maana wewe umepambana mpaka kufika pale. Kikosi changu mimi nakitegemea na nakiaminia, kwa sababu nyumbani lazima tutapambana tupate ushindi, kwa sababu tunapotoka na mtaji hapa nyumbani Kwa hiyo tutakapokwenda kule ugenini katika awamu nyingine ya fainali ya pili, kwamba wale kwa vyovyote watakuja, na maana tutakapofuka mfano goli mbili au tatu. Kwa hiyo tutakapokwenda kule wale watataka kukunjuka, hapa watakuja kwa kucheza kwa kujiami, kwa kuibia. Kwa hiyo sisi kwa sababu tuko nyumbani itabidi tucheze, tu force tupate at least goli mbili au tatu ambao mtaji ambao tutakapokwenda katika mchezo wa marudiano wale watakuwa na watataka kufunguka ili kuforce kupata magoli, kitu ambacho na sisi tutacheza kwa akili, na maana sisi tutakuwa hatuna cha kupoteza. Tunachokifanya kwamba sisi wao watakapokuja kufunguka, sisi tutatumia sana kucheza counter attack.
Kwanza niseme kizazi hiki kina bahati. Kina bahati sana kuripoti mechi kubwa namna hii, sababu ukizungumza mechi kubwa Afrika, katika mechi kubwa nadhani hata 10 ndani yake ipo mechi kama hii. Kuna vizazi vimekaa kwenye waandishi wa habari havijawahi kukutana na bahati kama hii. Ukiacha kile kizazi ambacho kiliripoti fainali ya Simba mwaka 93 ambao sijui hata kama Omari ulikuwa umezaliwa, wengi walikuwa bado hawajazaliwa. Kwa miaka 30 baadaye fainali kama hii inakuja, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Washukuru Mwenyezi Mungu kupata kitu kama hiki kwa waandishi wa habari. Na ndani ya chumba cha habari mimi ninavyojua vyombo vya habari tofauti tofauti kwa wiki hili juma zima imekuwa busy sana, mambo mengi sana kuhusiana na mechi. Kwanza kufuatia rekodi zenyewe, safari nzima ya Yanga, hali ya mchezaji, mchezo wenyewe kwa mchezaji mmoja mmoja, maandalizi ya mechi yenyewe nikimaanisha kiutawala na maandalizi ya timu yenyewe Yanga kuelekea huko. Lakini pia kumbuka hii fainali inaanza kuchezwa Tanzania tangu Yanga alivyoingia fainali kumtoa Marumo. Inachezwa sio uwanjani, inachezwa nje, inachezwa vijiweni, kwenye vibanda vya kahawa na kwingineko. Hii mechi inachezwa. Na unapofanya mwandishi habari pia huwezi kuacha udambu huu wa nje ya uwanja ambao kwa sababu ndio unanogesha hiyo mechi yenyewe ya fainali, na ndio mpira wetu sisi.
Maandalizi ya safari kwa mashabiki wa timu ya Yanga na wadau wa soka mkoa wa Mtwara kuja Dar es Salaam kushuhudia mchezo huu wa Jumapili wa Yanga na USM Alger yamepamba moto baada ya kampuni ya Machinga kutoa mabasi mawili ya abiria kwa gharama nafuu, huku usafiri mwingine ukiendelea kuandaliwa. Kutoka huko mwanahabari wetu John Kasembe ameandaa taarifa ifuatayo.
Jitihada za wadau wa soka na mashabiki wa timu ya Yanga na wapinzani wao, hapa tukizungumzia mashabiki wa Simba Sports Club mkoani Mtwara, ni kushuhudia fainali inayokwenda kujaza uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam.
Mimi kama ni mchezaji wa zamani wa timu hizi mbili za Pamba na Biashara Mwanza, kwa kweli Yanga ninaitizama kwenye mafanikio. Yanga ya zamani na Yanga ya sasa hivi ni tofauti. Kwanza nashukuru sana uongozi na benchi la ufundi na mshikamano pamoja na wapenzi wa Dar es Salaam Yanga Afrikani, na ndivyo wanaofanya kwamba Yanga ifikie hapa ilipo sasa hivi.
Jambo la kwanza, kocha anatulia. Jambo la pili, wachezaji wao. Kama kuna mkubwa ambaye mimi namuona kama Juma Shabani, lakini akiingia ndani ule ni ana hatari. Si unanielewa? Yaani maana yake nje vyuma, ndani vyuma. Ninayo kadi ya Simba ya ushabiki, lakini hatuelewi kitu kimoja. Yaani sisi tuchafuana hapa hapa nyumbani hapa. Hapa hapa nyumbani, lakini ukiona kwamba Azamu inaenda kimataifa, si nani anaenda kimataifa, si nani, yani wewe inabidi upambane na taifa lako. Yaani sasa hivi nina moral. Yaani mtu yoyote akitoka kule, sio Yanga tu. Sio Yanga tu. Yaani yoyote akitoka kule akija hapa kucheza kimataifa.
Kubwa nalotaka kuwashauri viongozi wangu wa Yanga, wampe nafasi kubwa mwalimu kama mtaalamu wa mpira. Tusiwe na mambo ya mazoea ya kila siku kwamba sisi ni watu wa kufeli.
Mwenyekiti wa mashabiki wa Yanga Mtwara mjini, baada ya kilio cha shabiki wa Simba kuomba kushuhudia mpambano huo, ameamua kulipia tiketi na kueleza taratibu za safari hiyo.
Hiyo hela ya nauli, lakini hiyo hela ya mahitaji mbalimbali.
Asante. Asante mheshimiwa. Simba tuna burudani. Sasa kwa nini tusiende Yanga tukaangalie burudani? Na hela ndo kama hivi tunapewa. Kwa hiyo lazima tukaangalie burudani.
Sasa nipeleke ombi kwa kampuni ya Machinga kwamba gari mbili ambazo nilikabidhiwa tayari zimejaa. Kwa maana kwamba watu 57 kwa kila gari, gari zimejaa. Kilichobaki sasa hivi watu ni wengi na wanaitaka safari. Kwa hiyo mimi ni ombi kwao watupatie basi nyingine.
Safari ya mashabiki na wadau hao wa soka mkoani Mtwara itaanza Jumamosi alasiri katika viwanja vya Nangwanda Sijaona, manispaa ya Mtwara Mikindani. Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Naam, kwa nukta hiyo tunapata mapumziko mafupi, tarejea tena muda si mrefu kuendelea na makala haya. Mimi ni Omary Katanga, endelea kuwa nami. Karibu tena, tuendelee na MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Omary Katanga, bado uko nami. Timu ya Dodoma Jiji FC imeweka kambi mjini Lindi kujiandaa na mechi ya ligi kuu ya NBC itakayochezwa Juni 6 mwaka huu katika uwanja wa Majaliwa uliopo Ruangwa mkoani Lindi. Kocha msaidizi wa kikosi hicho Kasim Liogope amesema hali ya kikosi na dhamira yao ya kushinda michezo yote miwili iliyobaki iko pale pale.
Kwa ujumla maandalizi yetu yanaenda vizuri kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Namungo. Sisi kama timu na benchi la ufundi tupo tayari kwa ajili ya kuelekea katika mchezo huu, na uzuri tunaendelea na maandalizi pamoja pia na mabadiliko ya ratiba, lakini tumeangalia namna gani tunaweza tukaiadjust ratiba yetu na programu zetu, sababu tulikuwa tunafanya maandalizi kwa kujua kwamba mchezo upo karibu, lakini kwa sasa umesogea mbele. Kwa sisi kama benchi la ufundi, jukumu letu kuangalia ni namna gani hadi kuelekea katika mchezo wachezaji wakiwa katika hali ya ushindani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari tushaanza kuvifanya. Kwa hiyo imani yangu hadi itakapofika katika mchezo tutakuwa vizuri zaidi, kwa sababu uzuri timu yetu bado haijapotea kwenye ridhimu yake, na pia maandalizi tulianza mapema sana. Toka tulivyomaliza mchezo wa Yanga moja kwa moja tuliingia katika maandalizi ya kuelekea katika mchezo wetu wa Namungo.
Wasimamizi wa elimu na michezo katika halmashauri za mkoa wa Mara wamempongeza Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuunga mkono sekta ya michezo kwa vitendo, jambo linaloongeza chachu ya vijana kupenda michezo. Hayo yameelezwa na wasimamizi hao katika uzinduzi wa michezo ya UMITASHUMTA ngazi ya mkoa ambao umefanyika leo wilaya ya Bunda, Mara. Augustine Mgendi kutoka huko na ripoti zaidi.
Uzinduzi wa michezo hiyo kimkoa ndio mwanzo wa kuchagua vijana 120 watakaounda timu ya mkoa wa Mara itakayowakilisha katika ngazi ya kitaifa huko mkoani Tabora.
Kumbuka kwamba ametoa hamasa kwa kutoa zawadi kwa kila timu inayoshinda kwa ngazi mbalimbali. Tumekumbuka hivi karibuni Simba na Yanga wamepewa fursa kwenye mashindano ya kimataifa, kila goli kupewa zawadi. Hii inahamasisha hata vijana wetu mashuleni.
Kutokana na hamasa ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizitoa kwenye timu zetu kubwa ikiwemo Simba, Yanga katika ushiriki wake kimataifa, imezidi kuhamasisha na michezo kujituma, na baadhi ya watu sasa wameamka kuwekeza kwenye michezo. Lengo lilikuwa ni kuibua vipaji, lakini pia kufanya watoto wapate fursa za kimichezo.
Kwa kweli tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ameiheshimisha sekta hii ya michezo. Kwanza kwetu sisi inatupa pia motisha ya kuendelea pia kufanya kazi kwa nguvu zaidi na kuhamasisha vijana kushiriki kwenye michezo. Hiyo inawafungua vijana waweze kuona kwamba michezo ni sekta ambayo ni ajira kubwa, ni kiwanda ambacho mtu anaweza akajiajiri kwa kipaji chake.
Hata hivyo, angalizo likatolewa kwa vijana wanaotakiwa kushiriki michuano hiyo.
Washiriki wa michezo hii wawe ni wanafunzi ambao umri wao unaishia miaka 14 kurudi chini.
Pamoja na changamoto za ufundishaji na ujifunzaji wa masomo haya, serikali imeendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba masomo ya michezo na sanaa yanakuwa sehemu muhimu ya taaluma katika ngazi zote.
Ni mashindano ya 27 ambayo tunaelezwa ni mahususi kwa ajili ya kuchagua timu ya mkoa itakayokwenda kushiriki kule mkoani Tabora katika ngazi ya kitaifa. Mimi ni Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Katika jitihada za kuwainua watoto wa kike na walemavu kushiriki michezo mbalimbali, shirika la Sports Development Aid limetoa vifaa vya michezo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50 kwa halmashauri 9 za mkoa wa Mtwara. Kwa mara nyingine tena, John Kasembe anaripoti.
Ugawaji wa vifaa vya michezo uliofanywa na shirika la Sports Development Aid ni mradi unaolenga kutatua changamoto za watoto wa kike na wenye ulemavu kutokushirikishwa katika michezo.
Sisi tunaona michezo ni zana kuu ambayo inaweza kufungua njia katika taaluma, kwa sababu vijana wanapofanya michezo wanakuwa imara kiakili, wanakuwa imara kiafya, na hivyo inawapa nafasi kubwa ya kujifunza, kukumbuka yale wanayofundishwa darasani. Tumegawa mipira takribani 921 pamoja na vifaa vya riadha na vya watu wenye ulemavu Kwa halmashauri zote 9 za mkoa wa Mtwara vyenye thamani ya takribani milioni 58.
Hafla hiyo iliyotanguliwa na ufungaji wa mashindano ya UMITASHUMTA mkoa wa Mtwara, afisa elimu mkoani humo alipongeza utaratibu wa shirika hilo na kuomba wadau kusaidia changamoto zinazokwamisha ushiriki wa michezo hiyo kitaifa.
Wanahitaji milioni 203. Fedha ambazo tunahakika tutazikusanya kutoka kwenye mchango wa asilimia ya michezo kama mwongozo ulivyotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kutoka kwenye fedha ruzuku ya uendeshaji wa michezo ni shilingi milioni 99. Kwa hiyo manake tuna upungufu wa zaidi ya milioni 100. Na watambua sana kwa niaba ya uongozi wa mkoa watu wa Sports Development Aid, na nawashukuru sana, naomba tuendelee kushirikiana hivi.
Nitaenda kuwakilisha nani mkoa wangu wa Mtwara na nawaahidi walimu nitashinda.
Kwa mimi najisikia furaha kwa kuchaguliwa timu ya mkoa.
Wilaya ya Masasi imekuwa mshindi wa jumla katika mashindano hayo ya UMITASHUMTA kimkoa. Kutoka Mtwara naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Mchezaji wa kimataifa wa Tanzania wa mpira wa kikapu Atiki Ally Atiki anayesoma na kucheza timu ya daraja la kwanza ya chuo kikuu cha BU nchini Marekani amesema njia pekee inayoweza kuufikisha kwenye mafanikio mchezo huo ni uwekezaji kuanzia kuibua na kuendeleza vipaji vya vijana na udhamini wa mashindano makubwa pamoja na yale madogo. Atiki amesema hayo jijini Mwanza wakati akiendesha kliniki katika uwanja uliomkuza tangu akiwa mdogo, kama anavyoripoti Innocent Alois.
Baada ya takribani miaka 5 akiwa ughaibuni, mchezaji wa kikapu Ally Atiki anarejea nyumbani.
Mimi ni mtu wa Mwanza, nimetokea Mwanza hapa, kwa hiyo nyumbani nimekuja kwa kusalimia nyumbani.
Baada ya shughuli za kifamilia, muda wake aliotumia hapa ni kwenye kliniki maalum iliyoandaliwa kuwatia moyo vijana.
Nimeona nisije mikono mitupu, ngoja nije ni share nilicho nacho kwa wenzangu ambao wanacheza mpira wa kikapu. Kwa hiyo nimekuja Dar kufanya clinic, na pia leo nipo nyumbani ambao ndio Mwanza kuna hivi viwanja kufanya clinic ni share na wenzangu.
Hata hivyo, anasema ya juzi si ya jana, viwango vya mpira wa kikapu Bongo vinatia moyo.
Mimi ningesema wa support mpira wa kikapu kama na support mpira wa miguu. Maana mpira wa miguu hapa kwetu unakuwa upo juu sana, afu michezo mingine inakuwa ipo chini. Kwa hiyo ningesema maana watu wana vipaji sehemu, umeona watu wanaweza kupata chance ya kwenda sehemu kucheza kwa ajili ya mpira wa kikapu.
Ujio wake hapa ni fahari kwa mwalimu wake wa kwanza kumfunza dribble na danki.
Atiki alivyoanza kucheza basketball alikuwa ni Atiki kama mchezaji mwingine au kama mtoto mwingine. Kwa hiyo alianza kutoka zero, akaanza kudunda mpira, tunamshikisha mpira kwa mara ya kwanza, anaanza kukimbia kwa mara ya kwanza, lakini kikubwa ambacho tunaweza nikakisema kwake alikuwa na bidii.
Tumefurahi sana na tunamshukuru sana Atiki kwa ujio wake, kwa sababu vijana kama unavyowaona hapa, wanavyoona mchezaji mwenzao walioanza naye chini kabisa hapa hapa Mwanza, leo hii anacheza Division 1 basketball kule Marekani. Hiyo inawajenga vizuri sana katika malengo yao ya kuja kuwa wachezaji wakubwa baadaye.
Kwa vijana chipukizi wanasema amewafungua akili na kiu ya kufika mbali.
Na ndio mara ya kwanza kumuona hapa na nimefurahi sana, na mimi natamani na mimi nifike huko mbele alipofika hivyo.
Nimefurahi sana kumuona na nimekuwa inspired. Naendelea kutengeneza nafasi zaidi kwa vijana wengine.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Uongozi wa chama cha mchezo wa drafti hapa nchini umeandaa mashindano ambayo yatafanyika Mei 28 mwaka huu jijini Dar es Salaam, yakishirikisha wachezaji nguli kutoka maeneo mbalimbali. Mratibu wa mchezo wa drafti Tanzania Abdallah Mamba ameomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kupata burudani ya kutosha katika usukumaji wa kete.
Mnamo tarehe 28 mashindano au michuano ya drafti wanakutanishwa wachezaji wakubwa sana kwa Tanzania nzima, Noel na Maroe na CR7 au Fidimash. Kwa hiyo mechi itakuwa Kitunda, umeelewa eh? Kitunda pale Banana, ukifika Banana pale. Kwa niaba ya uongozi tunakaribisha mashabiki wote, hatuna aina ya shabiki. Mchezo wetu si mchezo wa kufikiria sana, kutumia akili, ubaguzi ubaguzi. Tunakaribisha mashabiki wote waje kushuhudia pambano hili mnamo tarehe hiyo. Kwenye upande wa maandalizi tumejiandaa kweli kweli.
Tumejiandaa haswa. Kwa hiyo burudani itarushwa live, kutakuwa kuna vyombo vingi pale vya habari kuja kuchukua matukio mbalimbali na itarushwa live katika media.
Mchezo wa draft huu kama unavyofahamu kwamba mpinzani wako akikutegea mtindo unaitwa 5, basi hata akija mtu ambaye ametengeneza draft hawezi kuchomoka, lazima afungwe. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Mimi ni Omary Katanga, uwe na usiku mwema.